Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji, usiache kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu zaidi. Watu 9 wauawa katika hujuma mpya Marekani. Mashambulizi ya hivi karibuni ya kulenga watu wengine nchini Marekani yamepelekea watu 9 kuuawa na wengine 27 kujeruhiwa, huku ununuzi wa silaha ukiongezeka katika nchi hiyo. Katika tukio la hivi karibuni, watu 6 wameuawa huko Finland, jimbo la Pennsylvania na katika jimbo la Tennessee, na wengine 25 kujeruhiwa, polisi walisema Jumapili. Washambuliaji wengine walifyatua risasi kwenye barabara za Finland ya South Street yenye shughuli nyingi, eneo lenye baa nyingi na migahawa, nyakati za saa 6 usiku siku ya Jumamosi. Wanaume wawili na mwanamke mmoja waliuawa, maafisa wamesema. Katika tukio jingine, watu watatu waliuawa na wengine 14 kujeruhiwa baada ya shambulio la risasi karibu na baa moja katika mji wa Chattanooga, maafisa wamesema, wakiongeza kuwa watu wawili walifariki kutokana na majeraha ya risasi na mmoja alifariki kufuatia majeraha baada ya kugongwa na gari akikimbia kutoka kwenye eneo la tukio. Waathirika watatu walijeruhiwa wakati wakijaribu kukimbia na waligongwa na magari, maafisa wa Tennessee walisema, wakiongeza kuwa wengine kadhaa walijeruhiwa wako katika hali mbaya. Nchini Marekani mwaka huu pekee yamefanyika mashambulizi 240 yanayolenga watu wengine, huku baadhi ya wadadisi wakisema mauaji hayo mengine yanaashiria kuanza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Mauaji ya silaha moto na ufyatuaji risasi wa kiholela umekuwa mkubwa nchini Marekani kiasi kwamba serikali na jeshi la polisi la nchi hiyo haliwezi tena kudhibiti uhalifu huo. Sasa hivi mauaji hayo yanatokea kila siku, si mwishoni mwa wiki tu kama ilivyokuwa hapo kabla. Joe Biden amekiri kushindwa kudhibiti uhalifu huo na kulitupia kazi baraza la Congress, akilitaka lidhibiti kasi ya kiwango cha juu matumizi holela ya silaha za moto nchini Marekani. Nchi ya Marekani imeendelea kukumbwa bado na matatizo ya uvamizi wa hapa na pale, hali ambayo basi inapelekea kuleta sintofahamu kwa wananchi ambao wapo katika nchi hiyo. Kwa hiyo cha kufanya ni wananchi kuwa makini, kwa sababu tayari matumizi holela ya silaha bado yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni serikali ya Marekani kuweza kuhakikisha basi matumizi holela ya silaha yanadhibitiwa ili kuweza kupunguza haya mashambulio ambayo yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara. Langu jina ni Hudi Hudi. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.